Tuko kwenye eNewz Big Stories, lakini before that ngoja nikupe tena mchongo kutoka Wakabet. Na wewe kama huna application ya Wakabet, unaweza kuingia Google ukaandika www.waka.bet ili na wewe uweze kuwa mmoja kati ya washindi ambao wanaweza kujishindia mpaka milioni 69 za Kitanzania. Unaandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu zile key code ambazo ni EATV ili uweze kujishindia mchongo wako chap chap, and that's Wakabet. Kwenye Big Stories tena tunaye AT, huyu msanii mkongwe kutoka hapa Tanzania ambaye anasema amefanikiwa kupata mtoto mwingine wa kiume. Sasa watu wamejiuliza kwa nini AT ana watoto wengi na watoto ni wa nje ya ndoa? Ametujibu kupitia eNewz na kusema kwamba yeye hajawahi kukaa wala kuzaa na mwanamke bila kuwa na ndoa naye. Sasa unataka kufahamu vipi kuwa na ndoa naye? Ni kupitia eNewz.
Hongera sana.
Asante. Asante.
Mtoto wa kiume kike?
Wa kiume.
Shabab.
Kabisa. Kama baba yake. Yeah.
Unaendelea kuijaza dunia na sio mbaya, ila kuna ubaya mtu akisema unaijaza dunia kwa namna isiyompendeza Mungu.
Unamaanisha nini sasa ukisema hivyo?
Kuishi bila ndoa, kuzaa mtoto nje ya ndoa, kidini yenu inasemaje?
Ni yupi sasa? Ni mtoto wangu huyu, mtoto wangu wa ndani ya ndoa, na yule niliozaa naye ni mke wangu halali kabisa. Hata ukiingia kwenye Instagram yake utakuta kaeka pale cheti chetu cha ndoa. Sikuoa kwa sababu watu wote waelewe, umeelewa? Ndoa nyingine za kupublish huwa hazidumu, mnakuja kuanza kuimbana. Yeah.
Kwa hiyo unaenda kinyume kidogo na mitazamo yao.
Lazima uwe tofauti kabisa. Unajua ufahari sio mzuri. Hizi ni ndoa. Kuna watu wengine, wanawake wengine labda anakumezea mate hata kama sio mwanamke wako. Unaweza ukaoa harusini kwako akaja, lakini yale macho ya hasada tu, harusi isidumu. Kuna wazee wengine, wazee wa kazi, anakuja anaminya kwamba huu mchongo sio. Ndani ya ndoa unaanza riski zinajifunga, mara hili lile, hili limekuwa hivi, baadaye chali kila kitu.
Watu walikuwa na mtazamo labda pengine huyu mtoto umempata nje ya ndoa, kwa maana kibebi bebi tu, mkatunga ujauzito na umeamua kulea. So far ungependa kuambia nini watu walikuwa na mtazamo labda uko na eti bana, mbona hoi namna gani? Ungependa kuambia nini na kuhakikishia hilo, uambie kabisa hii ni ndoa yako ya ngapi?
Ni ndoa yangu ya tatu. Lakini mke wangu ni peke yake yupo yani. Nilioa mara ya kwanza, ndoa haikuwa nzuri. Na yenyewe nilitangaza hapa hapa East Africa. Ndio haya ambayo nimeyakwepa. Umeona? Nikaoa nyingine ya pili, nikaoa ya tatu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu ni mke wangu ambaye kwa ndoa yangu ya tatu ambaye Mungu aniweke naye mpaka dunia niondoke, lakini yuko naye. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeoa sio muhuni. Mimi sifanyi uhuni. Nikiona mtu nimemwelewa, naangalia, tunaendana, tunakaa, mengine yanayotokezea yanatokea tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, lakini hata nilioachana nao sio wabaya. Ni wazuri na tunaheshimiana. Kazi yangu tu ndo hawakuwa wameelewa, ndo imewaletea matatizo, wakaona bora tuishi tofauti basi. Wala hawakunifanyia baya wala sikuwafanyia baya. Ni wazuri ambao kama popote pale watu wanaume wananisikia, wakitaka wanawake ni wazuri wawaoe, na mimi naombea kheri wafanikiwe katika maisha yao na tuendelee kuheshimiana kama wanafamilia.